Kitabu kimetoka wapi, ni watu ama ni pahali panaitanishwa na pahali pale. Ukienda katika kitabu cha Acts, kitabu cha Mitume 17, Acts 17, Acts 17, that's where utapata jina wa Thesalonike. Hapo ukienda pale ndipo utajua msingi wa hiki kitabu umetoka wapi. Kitabu cha Mitume 17. I think it's good I give an introduction because of the people who are not around when you were introducing the book. And therefore, tukienda pale katika kitabu cha chapter 17 ya ibuku rĩa Atũmwo yugaga atĩrĩrĩ, when they had passed through Amphipolis, itũũra rĩetagwo Amphipolis, rĩrĩa mahĩtũkire itũũra rĩetagwo Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica. So wakaja katika mji ambao ulikuwa unaitwa Thessalonica, na hii ilikuwa katika safari ya pili ya Paulo kwenda kuhubiri. Na sasa wakati alikuwa anapita katika hizo towns, akafika pahali panaitwa Thessalonica where there was a Jewish synagogue, na kulikuwa na sinagogi pahali ambapo walikuwa wanaabudia. Rĩu harĩa hahoyagĩrwo agĩthiĩ makĩingĩra. As his custom was, o ta mũtugo wake, Paul went into the synagogue. Nake Paulo akĩingĩra thĩinĩ wa thinagogi ĩrĩa, and on three Sabbaths, on three Sabbath days he reasoned with them from the scriptures. Katika majuma ambayo ilikuwa sabato kama tatu hivi, hivyo ni kusema ni kama wiki 3 hivi, alipoingia katika ile sinagogi wiki 3, aingĩra thunagogi wiki icio ithatũ, nĩ akorirwo na ihinda rĩa kũrutana ũhoro na kũũrania ciũria nao. And because they were Jewish, na marĩ andũ a ndini, matiarĩ ahonoku, no kanitha mathiaga, yani hawako wameokoka, lakini sasa we kazi yao tu ilikuwa mazoea kwenda tu kwa ibada. Ikawa namna gani? Explaining and proving that the Christ had to suffer and rise from the dead. This Jesus I proclaim to you is the Christ, he said. Akiwaambia kuwa hao alikuwa anawaelezea kuhusu Yesu Kristo mwenyewe ndiye alikufa na akafufuka kama vile Biblia ilivyokuwa imesema. Some of the Jews were persuaded and joined Paul and Silas. Na katikati ya pale wengine wakaokoka na wakajiunga na Paulo. Kwa hivyo ujue sasa kanisa limepasuka. Yaani si kanisa lakini sinagogi yenyewe, ile dini ikapasuka. Kuna wengine walishikana wakasema na ti-itherũ tũtũire dini na tũtirĩ twamenya ũhoro ũcio, na makihonoka wakaokoka baada ya kuelezewa kuwa Yesu ye mwenyewe alikuja duniani na akafa kwa ajili ya dhambi zetu, alafu akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, na akasema yeyote ambaye atakayeokoka akiri dhambi zake na atembee kama Yesu ataishi pia yeye, na kifo na mauti na kaburi haitamshika. Watu wale waliposikia hii ujumbe wakasema, ah, alikufa na akafufuka, na kama vile Biblia inavyosema. Basi hapo na hapo wakaokoka na wakakiri Yesu kama Bwana. Hivi ndivyo ilifanyika. Ukona andũ rĩu nĩ maregana na ndini, bara nĩ kwanjia. This is what happened. Some of the Jews were persuaded, wengine walihisika, yani walihukumika na tena wakasema joined Paul and Silas. And as did a large number of God-fearing Greeks and not a few prominent women. Wow, this is so good. Paulo ye mwenyewe alipoenda pale aliwahubiria wakaokoka wengi, na hata wamama zaidi wakaokoka. At the same time Wayunani, watu wa mataifa wenye walikuwa wanaishi nchi ile wakaokoka pia. Na hii unaona usumbufu ambao utakuwa watu wenye walikuwa wanaendelesha ibada zao, walikuwa wanaendelesha dini zao, ibada zao za miungu. Sasa Paulo amekuja na amenyakua kikundi kikubwa sana, because the Bible is very clear, it is talking about a large number, kikundi kikubwa, watu wengi. Andũ aingĩ makĩrũmĩrĩra Paulo nĩ tondũ nĩ mamenyire ma matigatũre ndini-inĩ mahunjagĩrio na matirĩ maramenya ma ona gũthiĩ mathiaga kanitha. The same case with the people today.
In the churches. Some of the people, they have a habit of attending services. Kazi yao ni kwenda tu kwa ibada, lakini hawaokoki. Hawa watu wataangamia tu. Kuja kwa kanisa sio suluhisho tu ati yani sio kusema kuwa utarithi ufalme. Ufalme unatokana kwa kuamini Yesu Kristo na kukiri dhambi zako na kuamini alikufa na akafufuka na akaenda, na pia atarudi kuchukua wenye wanaamini hivyo. Na sio kuamini tu, ni kukiri na kutembea katika nyayo zake. Bwana akumia. Bwana asifiwe. Sasa inaendelea kusema hivi, sikiza. But the Jews were jealous. Ah, ũiru nĩ waingĩra. Au makĩingĩrwo nĩ ũiru arĩa matanahonoka. This is what happened. So they rounded up some bad characters, wakachukua vikundi ama goons, wakachukua watu wabaya from the marketplace, magĩthiĩ thoko na kũu ndũnyũ, wakachukua watu wakasemaje, formed a mob, magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo mob, andũ makĩrũrũngana mũngĩkĩ mũingĩ mũno, and started a riot in the city. Taũni yothe ĩkĩharagana na ĩkĩanjĩrĩria siasa, and kukawa na siasa kubwa sana. They rushed to Jason's house in search of Paul and Silas in order to bring them out to the crowd. Wakawatafuta, na walipowatafuta wakawakosa kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Jason. I think this is the place where they used to sleep or to spend their nights because they were visitors, walikuwa they were new in the place. So hapo ndipo walikuwa wao wenyewe wanalala kwa Jason, magĩthiĩ makĩmwetha. But when they did not find them, they dragged Jason, some other brothers before the city officials, shouting, "These men who have caused trouble all over the world have now come here." Sasa hata mwenye alikuwa mwenyewe amewaaccommodate, mwenye alikuwa ameweka kwao, yani kwake, pia yeye alipatwa na hili janga, wakaanza kumsumbua na wakamfuruga, wakamfuruta hapa na pale. What happened? At the end of the day, kwa sababu hawa ni watu ambao wametoka nchi za mbali, ni watu ambao ni wageni huku, wakawaweka kwa jela. Verse 25 inasemaje? Verse 25. Ukisoma verse 25 ya pale, this is what happened. 16, okay, no. No, wacha tuendelee tu. Wacha tuendelee penye tulikuwa. Ehe. Wacha tuendelee hapo penye tulikuwa. Ehe, we are there. They make, okay, let me go back to verse 7 there. And Jason has welcomed them into his house. They are all defying Caesar's decree, saying that there is another king, one called Jesus. Na hiyo ndio yani hukumu. Wakasema huyu mtu anahubiri mfalme mwingine ambaye anaitwa Yesu, badala ya hubiri mfalme ambaye anatawala dunia siku ya leo. This is what happened. Sikiza. And therefore this time continued. This turmoil continued. When they heard this, watu waliposikia hivi, ririkana taũni ciothe biacara nĩ ciahingwo na andũ nĩ manjĩrĩria kũrũrũngana. When they heard this, what happened? Paul, when they heard this, the crowd and the city officials were thrown into turmoil. Gũgĩthogotana guothe, nginya biacara, maobici, thigari, ndũĩ, thoko, yaani kumeharibika kila kitu kwa sababu ya wokovu. They made Jason and the others post bond and let them go. As soon as it was night, the brothers sent Paul and Silas away to Berea. On arriving there, they went to the Jewish synagogue. I like this. Ninyendete roho ta ũyũ mũno. Pale wameenda kwa sinagogi, wamevurugwa. Alafu wamesumbua mji wote. Siku nyingine usiku walipokuwa wanatafuta ili wawaue, usiku wakafichwa, walikuwa wamefichwa. Usiku wakaachiliwa, wakasema watu wametulia, wameenda kulala, chomokeni. Walipochomoka tena keshoe wamerudia ile ile tu walifanya. Walienda, tunasikia they went to Berea and they entered to a Jewish synagogue. Tena mathiĩ gũthoka rĩngĩ. I like this spirit. Andũ ona marakara, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩambũrũrũka. Andũ marakara, watu wakikasirika, ĩĩ nĩ ũratũkĩrĩra. Atĩ ũrauga ĩ kwĩna arogi, ũratũkĩrĩra ũrauga kwĩna njohi, ũratũkĩrĩra atĩ ũrauga kwĩna andũ. Hiyo ni yetu, tulianzia kitambo. So we should pray and pray again and again, and we fight, we Pa kukaa, lakini sio kukaa vile dunia inataka tukae hivyo. Paulo yeye mwenyewe alivuruga mji na biashara zote zikavurugwa, kwa sababu biashara zilikuwa zinaendelea vibaya, lakini kwa amani ya shetani. Lakini Yesu alikuja na akaleta wokovu, licha ya kuwa walivurugwa, Yesu akaleta uhai. So ikiwa watu watakasirika kwa sababu ya Yesu yeye mwenyewe kuletwa, wacha wakasirike. Bwana asifiwe. Lakini wafike mbinguni. So Paulo tena akarudia ile ile tu, akaingia pale. So alipoingia pale, alitorokea mji ambao unaitwa Berea. Berea nao wakamkubali, wakahubiriwa. Wale, nisiendelee hapo, utaendelea baadaye. Pale Wathesalonike waliposikia ati kumbe ni arorire hana turaigua aroneka mwena wa Berea, ni kama yeye mwenyewe anasikia twaigua auma mwena wa Highland na rĩu tũramũigua atĩ Maraba nĩ tũmũkore. So waliteremuka tena wakampata pande ya huko Berea, huko nako akaenda wakamvuruga, kukawa tena na fujo ingine. Walipomvuruga tena akatoroka akaenda mpaka sehemu nyingine inaitwa Athene. Alipoenda Athens akakuta tena, akaingia kwa hekalu ingine tena, huko watu wakaokoka, akavuruga tena, wakaja wakamvuruga. Ai, akasema na ndiratiga ndigotigaga, yani ndikũhunjagia ndatĩra nĩgũthiĩ na mbere tena. Akaendelea. Alipoendelea hivyo akasema mavuruga gũkũ naone ndatiga mbegũ ya Mwathani. Akaenda Korintho, kaenda mji wa Korintho. Korintho nako akavuruga huko. So Paulo yeye mwenyewe katika kanisa hili za Wathesalonike ambaye alikuwa amekaa kwa wiki 3 ama mwezi mmoja tu, kwa sababu kuna wakati alikuwa ametulia kwa wiki moja, labda pengine akitafuta penye hekalu iko ama penye sinagogi iko. For one month yeye mwenyewe alikuwa kule kwenye alikuwa amekimbilia miji ile mingine. Timotheo yeye mwenyewe alikuja kumtafuta, na walipomtafuta Timotheo alileta ripoti akawauliza kanitha hana atia rĩu niĩ ndakiũririe ũtukũ ona no manumĩrĩire bado. Akaambiwa na sasa inaendelea, kanisa iko hivi, inaendelea hivi, na watu wameshikilia imani hivi, na kuna mambo ambayo inatusumbua bado pale, lakini watu wangali na Yesu. Akasema wacha nikuandikie hii barua, barua yenye tunasoma siku ya leo ambayo ni Wathesalonike, na iliandikwa mwaka wa 51. Sasa tumefika miaka 2025, 2025, lakini ulikuwa mwaka wa 51 and 52. Huo ndio mwaka aliandika hii barua. Sasa tumekaa miaka mingi, karibu 1000 na kitu hapo, 1900 hapo ama 800 hapo, 900 hapo labda pengine, ndio tumekaa ili barua hii tufikie. Kwa sasa hivi twende kitabu cha Wathesalonike. I have introduced a bit about the church. Sasa ni ripoti anapeana. Oh, mali mathayo no wega koguo no marumitie kuma ndamahunjirie, wameshikilia imani, wanaendelea salama, oya irũa rĩrĩ matwarire. So tunasoma Wathesalonike. Kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza mstari hapo. Tulikuwa tumefika wa 5. Sasa tutasoma tuanzie mstari wa 4. Inasemaje mstari wa 4? Unasema hivi. All I may read together with you over chapter 1. Paul, Silvanus ndiye Silas na Timotheo mwenye amekuja kupata ripoti, ameleta ripoti. Paul, Silvanus, tumeona Sila na Paulo waliteremshwa usiku wakaenda potorokeni. Sasa Timotheo ndiye alikuwa amebaki akakuja kuchukua ripoti. To the church of the Thessalonians in God the Father and the Lord Jesus Christ. Kwa kanisa la Wathesalonike ndani ya Baba na Mungu wetu Yesu Kristo. Grace to you and peace from God our Father, the Lord Jesus Christ. Neema ya Bwana na amani ikae nanyi ndani ya Baba na Yesu Kristo. We give thanks. Tunashukuru to God always for you all, making mention of you in our prayers. Ona ndina gũkorwo korwo nĩ ndorire nĩ njokagĩria Ngai ngatho Mgweta marĩtwa na wataja majina wakati mimi ninaomba. Anaendelea, remembering without ceasing your work of faith, nikikumbuka kazi yenu katika imani, labor of love, mwari andu mena wendo, and patience of hope, na tena mlikuwa watu ambao wavumilivu, in our Lord Jesus Christ in the sight of our God the Father. Inaendelea kusema hivi, knowing, beloved brethren, your election by God, nikijua ya kwamba kuchaguliwa kwenu na Mungu mwenyewe. Inaendelea kusema hivi, for our gospel did not come to you in a word only, kiugo gitũ gĩtiokire tu na ciugo theri, but also in power, kilikuja kwa nguvu. Na hapa nilielezea vizuri nikakwambia, injili ikiwa unataka kuihubiri, sio kwenda tu kunywa chai na bofro na ugali alafu nakuja hapa kuhubiri. You must have time with God. Ikiwa unataka kuhudumu na ukaweze kutomboa, ukaweze kushinda na kupenya mioyo ya watu, lazima uwe mtu wa maombi na uwe mtu ambaye anatembea kwa nguvu za Mungu. Mwathani agocwo. Ti ũrĩa wahonokire atĩ kwa sababu uliokoka kitambo na wewe umekuwa katika madhabahu unafikiria hivyo tu ndio unafanya kazi. Paulo anasema injili ili uihubiri lazima uwe na nguvu za Mungu, si kwa maneno, si kwa masomo yenye umesoma, ndiyo ni mazuri, lakini hayo masomo lazima yawe ndani ya nguvu za Mungu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ikiwa wewe unahubiri, wewe ni mtu ambaye labda unasomea watu neno, na wewe ni mtu ambaye mwenyewe unasimama pia kuongoza katika hali yoyote ile katika kanisa, kuwa mtu wa Mungu ili utafute, kuwa mtu wa maombi ili utafute nguvu za Mungu. Kiugo kĩrĩa twamahunjĩirie, ũreciria kũingĩra hekarũ kana nyamũ ĩyo ĩretwo sinagogi, na nĩ andũ mena mĩri, wako na mizizi ya kitambo sana, alafu aingie pale watu ambao wamekuwa wakifanya yani dhabihu nyingi, kafara nyingi, yani wamewekeza katika ile ibada, alafu mtu anakuja tu kutoka mbalimbali, anakuja anawahubiria, na watu wanakataa kafara zote, yani wanatupilia mbali, yani kazi yenye walifanya miaka na miaka na mikaka yote wanaitupilia mbali. Si mchezo, lazima kuwe kuna nguvu ambayo iliingia ndani yao na ikawanyakua. So hapa ndipo Biblia inasema neno letu wakati tulipokuja, si kwa sababu tulikuwa tulikarabati kwa matamshi yetu, twarĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Nĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, and in the Holy Spirit. Nĩguo Bible ĩrauga hau, katika ndani ya Roho. Ikiwa unafikiri kuishi kiroho, yani hata Mkristo hawezi ishi bila Roho Mtakatifu. Mkristo kuhudumu ni ngumu sana bila nguvu za Roho Mtakatifu. It's not by might, not by your knowledge and whatever. It is by the Spirit of the Lord. Ni kwa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu ndio wanakuwezesha. No kwĩ andũ aingĩ meciragia atĩ nĩngũtoria. Reke ngwĩre, nginya ũrĩa ũikarĩte mĩaka 30, even the pastor himself, pastor, your pastor like now, hawezi ati kwa sababu amehudumu miaka mingi, amepanda kanisa kadhaa, na yeye amekuwa katika huduma miaka mingi, anafikiria ati yeye sasa ako sawa. Maandiko maiga atĩrĩrĩ, Biblia inasema anayefikiria amesimama ajihadhari sana, ako karibu kuanguka. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo inasema. Wacha tuende katika First Corinthians, utasikia First Corinthians 12, First Corinthians 10 verse 12, usikie. Ndũgetĩĩe atĩ tondũ wĩ mũhonoki nĩ ũinithagia, atĩ wĩcirie atĩ we nĩ ũinithagia, atĩ we nĩ ũrũgamĩte kana we nĩ ũhunjagia, atĩ wĩcirie niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnema. I tell you, very dangerous. You are at a dangerous point. Biblia inasema hivi, ũngĩthoma Akorintho 10, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12 nasema, tondũ ũcio rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩehandĩte ki ndarabatara mahoya. Niĩ nĩ ndamenyerire, niĩ no kũhumbũria kiugo, niĩ nĩ njũĩ maandĩko, niĩ ndirabatara gũtinda ũguo mũrehinga. Mimi sihitaji hiyo maombi yenu na kufunga kwingi, mimi sihitaji hiyo mambo ya kwenda ibada na hizo revival zenye mnaenda ni za nini? Wewe, Biblia inasema tondũ ũcio rĩ, mtu ambaye anafikiria mwenyewe amesimama ng'a, nĩemenyagĩrĩre ndakae kũgũa. Nĩguo maandĩko maroiga, ajichunge sana Ako karibu kuanguka, anaweza anguka. Kwa hivyo usijipige kifua. Ndio Paulo anasema licha ya kuwa niliitwa na Mungu kutoka mbinguni. Sisi unajua huwa tunawahubiria. Ni sisi huwa tunawahubiria, mnaokoka. Watu wanapiga magoti hapa wanaokoka. No Paulo ahonokire kuma na iguru, etirwo na iguru. Saulo, Saulo, Saulo aliokoka kutoka juu. Na anajua vizuri mimi ni Yesu Kristo aliniita na sauti nilisikia kutoka juu mbinguni na mwanga ukatokezea, akasikia Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Toka hapa, enda ukawekelewe mikono, nataka nikufanye mtumishi. Na bado akiwa ameitwa kutoka mbinguni, bado anaomba, anasema si hata kwa sababu ati niliokoka kwa jinsi hiyo ama kwa laini hiyo ati mimi nikae ndee, lazima bado nitafute Mungu. Bwana asifiwe. So hivyo ndivyo tunaambiwa pia sisi. Mtu asifikirie ati tondu ndahonokete ndina miaka igana ũna Bible ĩno no kũhunjĩrio ũguo ngahumbũrio ũguo. Kiugo ikiwa unataka neno, unajua unaweza hubiri neno. Haleluya. Unaweza fungua Biblia usome neno, utusomee hapa hapa tu. Na kwa sababu kwa mwili wewe huombi, watu wakienda ushirika huendi, wewe watu wakijifunga hufungi, wewe watu wakienda revival huendi, wewe ulizoea hata ushirika hutaki. Uhubiri neno ile hilo tu. Bwana asifiwe. Na watu wakuangalie tu na alafu keti chini usoke umeja. Mtu mwingine ambaye mwingine aingie kwa kanisa afungue pale pale tu, the same place. Place. Pele, yani neno lile tu ambalo umetuambia hapa. Arũgame arathuke auge kiugo wone andũ makĩrĩra, cionje igĩtwara, maitho makĩhingũka, mĩrimũ ĩkĩũra. Kiugo oro kĩu nĩ kĩngũrani, ithe ti hinya ũrĩa ũyũ naguo. Ako na nguvu za Mungu. Kwa hivyo kuhubiri si mazoea, si kusema ati kwa sababu wewe unahubiri ati uko na nguvu. Kuna wakati neno hilo, by the way, huyo mtu wa pili ambaye tunasema anaweza ingia hapa na aanze kuhubiri na watu waseme kiugo gĩkĩ gĩko kĩrĩa gĩkũhunjagio haha, andũ moka mauga atĩ niĩ nĩndĩrenda kũhonoka, na mtu anaokoka. Lakini wewe watu hawakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi ambayo huyu amefanya. Ameenda kwanza, ameenda kwa mlima, amekutana na Mungu, Mungu amempaka mafuta, na ndio maana kuna utofauti. Haleluya! Unaelewa vile tunasema? So the difference between the Christians is not about the salvation. Yes, it's okay, we are saved, si zote. But the difference between Christians is the power behind. The power between those people who are lukewarm, those people who are genuine serving the Lord. Kwa hivyo ujue tofauti yetu wa Kristo si ati kwa sababu tuko sawa, si kusema tuko sawa, hatuko sawa. Kuna watu wenye wako na mafuta wamepakwa kwa sababu wameyatafuta vilivyo. Atĩ no kwĩhoithia aya nao rĩ mahikirio nĩ kanitha, I tell you, nĩ mamenyaga kĩrĩa mareka. In fact, kuomba vile tunaomba zaidi ndivyo Mungu anafanya kazi zaidi, lakini tusipoomba sisi ndio tutafanya kazi zaidi. So wakati tunaomba na kung'ang'ana, mambo yetu yanakuwa rahisi. Utapata mambo yamejileta, yaani unakuta maono kama yamefikiana, mashamba Mungu anayaleta, yaani unakuta tu nyumba hii imejengeka, unakuta watu wako na miujiza kwa sababu tumekutana na yeye na yeye mkono wake unafanya kazi huku chini. So it's all about seeking the Lord and he is the power and the power of the Holy Spirit. Inaendelea kusema hivi, if you continue and our.